Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia fasihi simulizi, na katika fasihi simulizi tunaangalia semi, na tunataka kueleza kuwa semi ni utanzu wa fasihi simulizi kwa sababu zipi? Yaani, kwa nini tunasema semi ni utanzu wa fasihi simulizi? Kwanza ni kwa sababu semi zinatumia lugha kwa ubunifu. Kwa mfano, methali kama aina moja ya semi hujengwa kwa tamathali nyingine za usemi kama vile kinaya na kejeli. Kwa mfano, kuna methali "simba mwenda pole ndiye mla nyama" imejengwa katika usemi wa kweli kinzani. Pili, semi hutumia lugha yenye taswira. Yaani ukisoma semi yoyote unaweza kupata ile picha kwenye akili yako ya kile ambacho kinadhamiriwa. Semi huwa na fanani. Mfano, vitendawili hutolewa na fanani ambaye hapo anakuwa ndiye mtegaji. Semi huwa na hadhira. Mfano, vitendawili hutolewa kwa hadhira ambayo hushiriki kwa kujibu. Pia methali, nahau na misemo husemwa kwa hadhira fulani. Semi zina sifa kwa kuwa na utegemezi. Kwa hivyo semi hutegemea sanaa au tanzu nyingine za fasihi simulizi kama vile hadithi au mashairi. Semi kama fasihi simulizi nyingine huwa na uwanja wa kutolewa. Kwa mfano, vitendawili hutolewa katika vikao. Kwa hivyo muhimu ni kukumbuka kuwa huwa na ule uwanja wa kutolewa. Semi kama fasihi simulizi nyingine huzaliwa, hufa na hukua. Kwa mfano, methali, lakabu na misimu huzaliwa. Na tukiangalia misimu kwa upekee hukua na kuwa semi rasmi kama vile methali. Aidha pia misimu huweza kufa na kusahaulika. Kwa mfano nikikupa mfano wa msimu wa Kiboko Yao ulizaliwa, ukatumika katika kundi fulani la kijamii, kisha ukasahaulika. Na ukiangalia msimu kama vile Nipe Chai ulizaliwa na ukakua, sasa unatumika kwa maana ya hongo. Semi pia humilikiwa na jamii, yaani ni mali ya jamii, kwa sababu semi kama vile methali huhusishwa na jamii wala si mtu binafsi. Semi hubadilika. Yaliyomo katika semi kama vile vitendawili hubadilika kulingana na maeneo na wakati ambapo vinatumiwa. Aidha, semi hubadilika kutegemea jamii zilimozaliwa. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni yako pale chini na video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.